Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya 12, kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Na masomo yetu tunayasoma ule mwaka wa kwanza kadri ya liturujia. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 15. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 5 hadi ule wa 17. Wapendwa wana wa Mungu, masomo yetu yote mawili, yani somo la kwanza na Injili. Katika somo la kwanza tunamuona Abrahamu na mke wake Sara, na katika hili kilio chake ni kuwa na mtoto, na tunaona Ibrahimu anatembelewa na watu watatu, na watu hawa akawakirimia, akawatendea jambo jema, ugeni, na mwisho wa siku akamwahidia. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Katika Injili tunamwona akida ambaye mmoja mfanyakazi wake ni mgonjwa, anakutana na Yesu pamoja na mamlaka aliyokuwa nayo na kueleza shida yake. Yesu alimpa jibu zuri, nenda na nitakuja nimponye. Lakini yeye akaenda mbali zaidi, kwa sababu alimjua Yesu ni nani. Hakuna mna sababu ya kumpa karaa Yesu kwenda, lakini anajua uwezo na nguvu viko kwake. Na alipolitamka hili, Yesu anasema hajawahi kuwa na imani kama hiyo. Kwa hiyo katika maisha lazima mambo mawili uyafahamu. La kwanza, lazima ujue nguvu yako iko wapi. La pili, lazima ujue udhaifu wako uko wapi. Na ukiyajua haya mawili, ni wapi ya kupasa kuweka nguvu yako ili kuushinda udhaifu. Ibrahimu nguvu yake iliweka katika ukarimu. Pamoja na Mungu alimjalia mengi na mengi tu, lakini aliweka ukarimu kama ni nguvu yake ambayo inaweza kumtoa katika udhaifu wake. Huyu akida pamoja na mamlaka aliyokuwa nayo na nguvu ambazo angeweza kuzifanya, lakini alijua kwamba kuna kitu ambacho hana, lakini akaweka nguvu yake kumwamini zaidi Kristo ambaye ilikuwa zaidi ya kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo unapoyaona haya masomo yote mawili, na kuomba mpendwa, tutafakari neno hili kwamba ukarimu ni baraka. Wapendwa wana wa Mungu, bila shaka si mgeni wa neno hili ukarimu. Mtume Paulo anatupa maana halisi ya neno ukarimu, na anasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama ilivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto ile sura 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Ni kwa maana hii ukarimu hugeuka kuwa baraka, kwani ndivyo Mungu apendavyo tufanye. Ibrahimu anabarikiwa na kuahidiwa kutoka ukarimu wake. Anapowaona wale wageni, wale watatu, anawahudumia bila kujibakiza. Naye anasema, Bwana wangu, kama umeona fadhila machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Mwanzo ile sura ya 18 mstari wa 3. Wageni hao watatu ni fumbo zima la Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huu ni ugeni mkubwa sana. Tupatapo mgeni au wageni, yatupasa kuwahudumia kama walivyo kadiri ya kile wanachohitaji wakati ule. Tulifanye jambo hili bila kuwa na upendeleo Na utofauti wa kulifanya kutokana na muono wa yule tuliyekutana naye kama mgeni. Ibrahimu anajitoa bila kujibakiza kutokana na hali yake. Ukarimu ni uwepo wa kimungu ndani yetu. Unapofanya tendo la ukarimu, unaakisi uwepo wa Mungu ndani yako. Mungu ni mkarimu. Tunapowakirimu wenzetu wenye mahitaji mbalimbali, twafanya tendo la kimungu, na tendo hilo Mungu husimama hapo. Mungu tujibu mara moja tulifanyapo tendo hili bila kujibakiza. Ibrahimu anapewa hakikisho hilo mbele ya Mungu, na maandiko yanatuambia hivi: naye akawaambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Mwanzo ile sura ya 18 mstari ule wa 10. Ndugu yangu, unapomkirimu mtu usiangalie alikotoka, undugu uliokuwa naye, ukabila wako naye, ukanda wenu na hata utaifa wenu. Ya kupasa kulenga kwenye hitaji la mtu husika, na tulifanya jambo hilo bila kujibakiza. Ni kweli isiyo shaka kwamba kadiri ya mtazamo wetu wa kibinadamu na hali tuliyo nayo, naamini kibiolojia, yani elimu viumbe, ni vigumu kuamini kutendeka kwa yale ambayo kiuhalisia yamekwisha pitwa na wakati wake. Hatuwezi kutegemea mwanamke mwenye umri wa uzee wake kuwepo uwezekano wa kumpata mtoto. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba Sara alikwisha fikia kikomo katika desturi ya wanawake. Mwanzo ile sura 18 mstari wa 11. Hapa ilimaanisha kwamba kwa hali ya kawaida ilikuwa vigumu kupata mtoto. Hivyo jambo hili kwa Sara ni kama kichekesho fulani, na maandiko yanatuambia, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Mwanzo ile sura 18 mstari ule 12. Pamoja na kihoja hiki, Mungu anasimama na kuonyesha umungu wake pale mitazamo yetu, desturi zetu na uwezo wa akili zetu unapofikia kikomo chake. Huyu ndiye Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, Mungu wetu sio wa kushindwa hata mara moja. Mungu wetu ni mweza wa mambo yote, na huyafanya mambo haya si tu kwa kuonyesha ukuu wake, bali ndivyo ilivyo asili yake. Kama yeye ndiye mwanzo na mwisho, yaani Alfa na Omega. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, sura ya 21 mstari wa 6, sura ya 22 mstari wa 13. Ni kitu gani chini ya jua kitamshinda? Kama uwepo wetu leo na sasa ni kwa sababu yake, swali ni hili: je, atashindwaje kuyarekebisha maisha na mfumo wetu? Hivyo Mungu anasimama katika ukweli huu na kumwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitamzaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Mwanzo ile sura 18 mstari wa 13 hadi wa 14. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tukija kwenye injili ya leo, yaani Injili Mathayo ile sura ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 5 hadi 17, ni mwendelezo wa Mungu wetu mweza wa vyote. Mungu hutujibu mara tunapomwelekea bila shaka yoyote. Imani ndiyo msingi wa yote tuiombaye kwa Mungu.
Tunapomwelekea Kristo katika mahangaiko yetu na kuwa imara katika imani, jibu lake ni moja tu: nitakuja nimponye. Mathayo sura ya 8 mstari wa 7. Tunapokosa neema hii, tunakosa neema hii pale tunapoanza kubabaika katika imani. Mara nyingi twapenda kupata majibu ya haraka kwa kile kinachotusumbua bila ya kujua athari zake na hasa hatima ya mahangaiko yetu. Hatima ya mahangaiko yetu ni uponyaji wa kweli. Tunaposukumwa na majibu tu ya yale yanayotusumbua, tunaishia kwenye ufahamu wa haraka na usio na weledi wa kiimani. Hapa ndipo Wakristo wengi hudondoka. Tupo kati yetu tunaoamini kwanza majibu ya waganga wa kienyeji kabla ya kupeleka kesi hiyo mbele ya hakimu mwenye haki na mamlaka yote, Yesu Kristo. Pamoja na utayari wa yule akida juu ya imani aliyokuwa nayo kuhusu Kristo, haoni sababu ya Yesu kufanya safari na kuleta uponyaji huo ili hali uzima huo upo ndani na katika Kristo. Hivyo anaonyesha imani yake isiyo na shaka kwa Yesu na kusema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Injili Mathayo sura ya 8 mstari wa 8. Na haya ndiyo maneno tunayosema kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Haya ndiyo maneno tunayosema kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Tunamwalika Yesu katika ukamilifu wote tukiwa tumejisalimisha kwake. Na hapa ndipo Mtakatifu Thomas wa Aquinas anasema, kabla hujapokea Ekaristi Takatifu, sema maneno ya haya ndani mwako: wewe uliyebadilika si katika maumbo ya mkate na divai, ndiyo Kristo mwenyewe, mwili na damu, nami nibadilishe mimi. Kwa sababu sisi Wakristo Wakatoliki tunaamini katika mabadiliko halisi kabisa ya moja kwa moja, na kwa lugha ya kiteolojia tunasema mageuzo yale ni transubstantiation na sio consubstantiation. Consubstantiation ni inabaki tu katika hizo species, yani mkate na divai. Na hapa wenzetu wa Lutheri na wengine wanaamini hivyo, lakini sisi tunaamini moja kwa moja ni transubstantiation, imebadilika kweli. Licha kwa macho yetu ya kibinadamu bado tunaona ni mkate na divai, lakini katika fumbo imebadilika kabisa. Na hapa ndio ule wimbo wakati wa kuabudu tunaimba, binadamu ima ima umwabudie Mungu mkuu, hapa yupo sika ameketi juu kwetu. Yaani tunaamini bila shaka amebadilika kweli. Ndugu yangu, hiki ni kikomo cha hali ya juu kwa kile tukiaminicho. Yesu halifumbui jambo hili macho bila kulisema, alifumbii jambo hili macho bila kulisemea. Hapa ndipo mahali Yesu alipotuonyesha nini maana ya imani ya kweli. Pamoja na mamlaka aliyokuwa nayo yule akida, alitambua mamlaka aliyokuwa nayo Yesu. Kujishusha kwa akida huyu ndipo kunapomhesabia haki. Hivyo Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia yule akawaambia wale walimfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Mathayo sura ya 8 mstari wa 10. Swali ni hili, je, Ni wangapi tulio tayari kuuvua ubwana wetu na kuvaa utwana? Ndugu yangu, katika imani ya kweli ndipo penye uponyaji wa kweli. Uponyaji wa kweli ndani yetu, uponyaji wa kweli ndani yetu tunatembea nao, ila hatujui ni wapi pa kushika. Hili linajidhihirisha kwa maneno ya Yesu mwenyewe, naye anamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mathayo sura 8 mstari wa 13. Ndugu yangu, bila shaka upo wakati unafanya maombi kwa nia mbalimbali. Leo ngoja ni kumegee siri ya kufanikiwa katika maombi yako. Kwanza, kuwa na imani kwa kile unachokiomba kwamba umeshakipata tayari. Pili, kila neno ulitamkalo kwa imani hiyo, nena maneno haya, yaani nami nasimama katika neno hili nililolitamka bila shaka. Hapa ndipo Mungu hulitimiza lile tuliombalo kadiri tulivyoliamini. Kristo mara zote anatutakia uhai, tena uhai wa kweli. Ni kwa namna hii maandiko yanatuambia ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Yesu anamponya mama mkwe wa Petro na mama huyu anamhudumia. Kristo mara zote anatwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Ndugu yangu, magonjwa yako wayapeleka wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mathayo sura ya 8 mstari wa 13. Tuombe. E Yesu, nikirimie maishani mwangu ukarimu kwa kila ninayekutana naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, niwatakie Jumamosi njema, lakini tusichoke au tusiache kushare habari hii, kulike, kusubscribe na kucomment. Lakini zaidi tusiache kumega mkate pamoja. Asante.